Oti, unajua ndugu yangu, kuna jambo linanichanganya sana, kwa sababu mwanzoni nilimleta anko wangu pale ofisini ili kusudi aweze kupata ajira kwa kazi ambayo tunaifanya, lakini kuna mambo yameingiliana hapa katikati. Naomba ndugu yangu usinichoke, kama ambavyo umempokea anko wangu kwa ajili ya kumkabidhi kazi, basi katika hili naomba tushirikiane vizuri kaka yangu, ili tuliweke sawa. Usinichoke.
Bwana Mayele, wewe bwana ni ndugu yangu. Tumesaidiana katika shida nyingi sana. Nilipokwama ulinisaidia. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu mimi ya kuchoka mahitaji yako wewe kwangu. Nadhani tuna haki ama tuna sababu ya kuendelea kusapotiana kwa sababu ndio maisha ambayo tumechagua kuishi mimi na wewe. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, kuwa huru. Chochote ambacho unahisi kabisa bwana, nikienda kwa wote nitapata ufumbuzi. Wewe ndugu yangu jisikie kwa nyumbani, karibu muda wote, mimi nitakupokea kaka.
Unajua bwana, nimeamini kweli ujana ni maji ya moto. Anko wangu bwana, kuna sehemu kayatindinganya, kamtia mimba mwanamke wa mtu, na huyo mtu mwenyewe ndio aliyomsaidia. Alafu mbaya zaidi anaishi nyumbani kwake. Unafikiri kaka, hayo si mabomu hayo? Kitakachotokea hapo ni nini zaidi ya vita? Lakini nimejaribu kuongea na Shenzo, yule bwana hanielewi, hataki hata kusikia hizo habari. Kwa hiyo nikasema, kwa sababu mimi nina safari, nikaona hili swala nikufikishie wewe ili kusudi umuite. Yule ni kijana mwenzio, mwelekeze. Hayo ni matatizo kaka, msiba huo. Kama unavyojua kaka, mke wa mtu sumu. Anaweza mjomba wangu akaja akapakwa hata mafuta kwa ajili ya mke wa watu, anaweza akatolewa hata busha yule kwa ajili ya wake za watu. Jaribu kuzungumza naye bwana, nakuachia hili swala wewe. Mimi nina mambo mengi sasa hivi, nakuomba kaka, usinichoke.
Hili ni zoezi zito kidogo kwa sababu unaona kama lipo kifamilia zaidi, lakini kwa sababu na mimi ni moja ya familia yako, nitajaribu kuzungumza naye, nitatumia nafasi ya alika tuliokuwa nalo, alafu nadhani tutaona nini atakuwa majibu yake au nini ataamua baada ya hili, lakini mimi nitajitahidi, nitakaa, nitazungumza naye.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu bwana, jaribu kuzungumza naye bwana, kijana mwenzio, angalau anaweza akakuelewa, kwa sababu hashauriki. Yaani mapenzi yamemtawala kuliko maisha yake. Namuonea mpaka huruma kaka.
Kuna namna, kuna baadhi ya vitu kushaurika ni vigumu sana, hasa mambo ya hisia haya. Kuna muda inabidi tuyape nafasi ya kuyaacha yajiendeshe yenyewe, alafu mwisho wake utafikia tu. Kwa hiyo hili pia nadhani tukilipa muda tutapata mwafaka mzuri.
Kwa hiyo sasa hivi umerudi nyumbani mazima, si ndio?
Ndiyo, mimi sasa hivi nipo nyumbani na tayari nimeshamaliza masomo yangu ya chuo.
Epi, wewe ni mwanamke mzuri sana, na kwa kipindi kile nilikuwa nafikiria kwamba wewe ndio utakuja kuwa mama wa watoto wangu. Sawa, tufanye yale yalishapita, lakini sitaki kuamini kama mpaka sasa hivi utakuwa na mawazo yale yale. Epi, nakuomba badilisha mawazo yako, nakupenda. Naomba unipatie japo nafasi ndogo tu ili niweze kuwa na wewe. Please.
Shenzo, mimi kipindi kile sio kwamba labda nilikuwa sikupendi au nilikuwa nakudharau. Unajua mimi ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo, na ukizingatia kipindi kile wewe mwenyewe uliniambia hauna kazi, na isitoshe hata ulipokuwa unaishi ulikuwa umesaidiwa tu. Kwa hiyo mimi ningewezaje kuwa na mwanaume kama wewe?
Epi, hayo yalishapita na kwa sasa hivi mambo yamebadilika sana. Labda nikwambie tu, kwa sasa hivi mimi nina kazi na maisha yangu, kwa hiyo sidhani kama nitashindwa kuweza kukuhudumia.
Shenzo, mimi najua vizuri sana watoto wa mjini. Ukiwa unamtaka mwanamke, unafanya kila njia kuhakikisha anaingia kwenye mikono yako. Mimi sitaki maneno, nataka nione kwa vitendo. Kama ni kweli unaweza kunihudumia, basi fanya hivyo. Nikishajiridhisha tu hivyo, basi mimi nitakuwa na wewe.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Shenzo.
Vipi kaka?
Safi. Nina mazungumzo na wewe. Baadaye kama ukipata muda nitafute tuzungumze.
Sawa, hamna shida.
Haya poa, baadaye.
Karibu. Karibu ukae.
Ah, asante. Hata hapa hapa panatosha. Mimi nimekuja kumuulizia kaka Gozi. Sijui nimemkuta.
Ah, Gozi ametoka, lakini hii ndio mida yake ya kurudi. Kwa hiyo ungekuja kukaa kwenye kiti ukamsubiri.
Hapana, mimi sikai. Nimekuja tu kumpa maagizo, anaitwa na shangazi. Kwa hiyo akija utamwambia.
Oh. Basi sawa, usijali, akija tu nitamwambia.
Samahani. Kwani wewe ni nani? Maana sijawahi kukuona hapa nyumbani.
Mimi ni mke wake.
Mkewe?
Eh.
Basi sawa. Kwa heri.
Maya, mimi ni mtu mzima. Nimekaa nimetafakari, nimeona bora tu nimtafute Tausi. Kutokana na vile vilivyotokea, nimeona tu nimsamehe binti yangu. Zile zilikuwa ni hasira tu. Najua wewe ni shoga yake. Kama kuna sehemu naweza nikampata, mwambie shangazi yako anakutafuta. Na ninajua nyinyi haipiti hata siku tatu siku nne hamjazungumza. Mwambie anipigie au nipeleke aliko.
Ni kweli kabisa shangazi, Tausi mimi ni rafiki yangu, ila kwa hapa katikati tumepotezana na hata namba yake ya simu mimi sina. Sielewi hata nakusaidiaje shangazi, ila mimi naona njia rahisi ni kwamba wewe ungempigia tu simu. Mimi najua hawezi kukukatalia kwa sababu wewe ni shangazi yake.
Mwanangu, mpaka nimeamua kufunga safari kuja hapa, sina mawasiliano naye na sijui hata namba kabadilisha, hata sielewi inakuwaje. Maana nimejaribu kumpigia muda mwingi simpati. Kwa hiyo naomba unisaidie binti yangu.
Ndio hivyo shangazi, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi sina mawasiliano naye na hata sijui anakaa wapi. Hapo sijui tunafanyaje.
Maya, kwa jinsi mlivyokuwa karibu na Tausi, unataka kuniambia anapokaa upajui na huna mawasiliano naye? Na inaweza ikapita muda mrefu ampigiani simu kweli Maya?
Ndio hivyo shangazi, mimi ningekuwa najua sasa hivi ningeenda kukuitia.
Basi sawa, mimi hicho ndio kilichonileta. Ngoja niende.
Ah, shangazi karibu. Hata hivyo ndo nilikuwa najiandaa nipike hapa, wewe ukatokea. Basi acha nimalizie kupika ule afu ndo uondoke.
Asante binti yangu Maya, nitakula siku zingine, ngoja tu mimi niende.
Ina maana yule binti nilokutana naye pale ndio binti ambaye ana ujauzito wako, si ndio?
We, hizo taarifa za kwamba mimi nimempa mwanamke ujauzito amekupa nani?
Nilichogundua kwamba wewe ni mwepesi sana kusahau. Kumbukumbu zangu zinaniambia hizi habari wewe ndio ulinipa mwenyewe. Mara ya mwisho tulipokuwa na mjomba wako pale uliongea wakati tunafanya mipango wewe kuanza kazi. Lakini bado haikuishia hapo. Hata mjomba wako pia nilikaa naye na kuzungumza naye akaniambia kuhusu hizo habari. Lakini hiyo sio pointi. Pointi ambayo imesababisha hiki kikao ni wewe kumpa ujauzito mwanamke wa mtu.
Mimi natamani tuzungumze kirafiki, alafu tuliweke sawa hili. Sijajua kuna ukweli gani katika hili, lakini naona huu unaochezea ni moto ambao utakuja kukuunguza vibaya sana. Unapata wapi ujasiri wa kudai ujauzito kwa mwanamke ambaye ni mke wa mtu, tena ni wa ndoa? Anyway, labda huenda iko sababu ambayo wewe inakufanya uwe hivyo. Kama unaweza kuniambia ili tujue tunaweza kulichanganua hii vipi, ni sababu gani?
Ni kweli mimi kuna mwanamke nimempa ujauzito na ni mwanamke wa mtu, lakini kuna mambo ambayo yalitokea hapa katikati. Kwa hiyo sidhani kama huu ni muda sahihi wa wewe kutambua kila kitu, lakini kwa kuwa tupo pamoja, mimi nafikiri ipo siku tutakaa na nitakuelezea kila kitu, kwa sababu kiuhalisia mimi mwenyewe ya mambo yananichanganya sana. Natamani leo kesho yule mwanamke wewe wa kwangu tuwe pika pakua, lakini ndio inashindikana.
Sina maana ya kutaka kukimbiza muda kuweza kulijua kwa haraka, lakini mimi ninachotaka kutafuta usalama na kuweka self juu yako, kwa sababu unajua bwana, hakuna kitu kibaya sana katika maisha au hakuna kitu cha kuogopa kama mwanamke wa mtu. Unajua, inapofikia mwanaume ameamua kutoa nguvu zake pamoja na kuwekeza moyo pamoja na mali yake kwenda kumchukua mwanamke na kumweka ndani, hilo sio jambo jepesi. Yaani anao uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho yeye atahisi ni sawa na ni haki kwake, lakini kwa sababu tu ya uchungu wa mapenzi kwa mke wake. Unapaswa kuwa makini sana katika hili. Sijui nini ambacho kinakufanya uwe na ujasiri na kufikiria hilo, lakini kwa sababu umesema utaniambia na tutalizungumza, lakini bado katika huu wakati ambao wewe unalivutia subra, ni wakati ambao unatakiwa ukae na kujitathmini sana na ujue kabisa unacheza mchezo wa aina gani.
Sawa, mimi nafikiri nimekuelewa.
Shenzo. Anyway, unaweza ukawa ni kweli umenielewa, lakini sina imani ya kama kweli umenielewa, kwa sababu kama umeshindwa kumuelewa mjomba yako, itaniwia ugumu sana kuamini kama kweli umenielewa. Lakini kitu ambacho napenda kukusisitizia ni kuwa makini sana na huyo mwanamke, na pia kama inawezekana ni kuachana naye kabisa.
Nini bana, niache, niache bana, niache. Niache bana.
Nikuacheni.
Nitoke.
Kwa nini?
Nakujua wewe.
Unajua kitu gani sasa?
Uchelewe kuniambia unataka tena.
Hiyo lazima. Unafikiri mimi naweza kulala hapa?
Bana, mimi nachoka. Yaani kama ndo hivyo, tutakuwa tunaingiana mito miwili hapa. Mimi nalala kule, unalala hapa.
We subutu. Iko kitu hakiwezi kutokea. Unajua nini? Sababu inayonifanya mimi nisikuchoke.
Inatosha.
Ngoja nikumwagie sifa zako.
Taona aibu.
Hapana. Inabidi nikwambie. Hivi unajua Tausi ni mtamu sana. Kiukweli siishii hamu ninapokuwa na wewe. Yaani kila mara nikikufikiria, yani nahisi mwili wangu kama unapigwa shoti.
Basi basi basi. Nitakufa kwa hizo sifa.
Nastahili.
Afu nimekumbuka. Leo mchana kuna mtu alikuja.
Nani?
Amesema ni mdogo wako.
Anasemaje?
Amesema kwamba unaitwa na shangazi. Sasa sijajua ni shangazi gani, maana hujawahi kunitambulisha.
Sawa. Nafikiri kesho nitaenda kuonana naye, maana saa hizi muda umeenda sana.
Muda huu unatosha kwa ajili ya kufurahi na wewe tu mke wangu. Kwa hiyo
Aibu.
tu enjoy.
Sawa basi baby, naomba mimi niende chooni mara moja.
Nikupeleke?
Naenda mwenyewe.
Haukawahi kusema wewe unaogopa mende ukaanza kupiga kelele.
Sasa hivi siogopi, nimekua.
Wacha.
Usilale sasa. Nakukuta unakoroma.
Naanzaje kulala?
Tausi, ni wewe? Kiukweli nafarijika sana kuwa karibu na wewe. Na hii ndio ilikuwa ndoto yangu ya kila siku. Sijategemea kama mwanamke ninayempenda, ninayemthamini, ambaye anazunguka kila siku kwenye kichwa changu. Sikutegemea kama siku moja tutakuja kukaa karibu kama hivi. Unajua, natamani sana siku moja huyo mtoto aliyekuwa tumboni aje kupata malezi ya baba na mama, ambaye ndio sisi hapa. Tausi, mbona usemi chochote? Tafadhali naomba useme chochote, angalau moyo wangu utatulia.
Shenzo, kwa nini ulinibaka?
Lakini hayo si yalishapita. Mimi nilitegemea kwamba tutazungumzia kuhusiana na mwanetu ambaye anakuja, lakini hayo yanaingiliana vipi hapa?
Bado halijaisha hili. Na kwa kuwa umekiri mwenyewe kwamba wewe ndio ulifanya, basi ndoto yangu ni kuona siku moja unahukumiwa kutokana na makosa ulionifanyia. Na sifikiri kama kuna muda wa kupoteza. Ngoja nimuite Gozi. Gozi! Gozi!